Hapa hakuna matatizo yoyote, uko huru kuuliza na kujibiwa maswali yako, na pia vile vile kusilimu unakaribishwa tu, umefanya uamuzi. Umenielewa Bwana Msembi eh?
Nakuelewa.
Ehe, kwa hivyo tunakukaribisha sana Bwana Msembi. Una swali ningependa kuwauliza Waislamu?
Nayo.
Uliza bwana.
Mimi si msomaji wa Biblia sana, kufanya kusikia ikisomwa.
Aha, sawa.
Mimi niliwahi kusikia neno kuwa Yesu alifundisha wanafunzi wake kutawadha. Ni kweli ama ni uongo?
Mazinge anajua. Mazinge anauliza ile Bwana Yesu inasemekana alifundisha wanafunzi wake kutawadha. Hizi habari za Yesu kutawadha ni za kweli ama ni za uongo? Panda juu jukwaa hapo.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni kweli, mpe maiki. Ni kweli rafiki yangu,
Nayo Mike,
ni kweli alifundisha kutawadha.
hebu nisomee hiyo aya kwa Biblia kuwa Yesu alifundisha wanafunzi wake kutawadha.
Haya, mpe huyo 13:5. Fanya haraka, fanya haraka leo, dakika mbili mbili tu swali hapa.
Inasema 13:5, kitabu ni cha Yohana. Nasema kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Sawa. Sawa. Sawa.
Hivyo yuwaja kwa Simon Petero, huyo
Naam.
akamwambia, "Bwana, wewe wanitawadha miguu mimi?"
Yes.
Yesu akajibu akamwambia, "Nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye."
Naam. Naam. Safi.
Petero akamwambia, "Wewe hutanitawadha miguu kamwe."
Safi.
Yesu akamwambia, Yesu akamwambia, "Kama nisipokutawadha huna shirika nami."
Ndio. Safi. Mpe maiki. Umeona hiyo?
Nimeisikia, lakini swali lipo hapo sasa.
Subiri kidogo, subiri. Yesu anawafundisha wanafunzi kutawaza, amekwenda kwa Petro. Petro akasema, wewe unanitawaza miguu mimi? Yesu akasema, nisipokutawaza unashirika na nani?
Na mimi.
Mimi nani?
Mimi Yesu.
Yesu. Kwa hiyo yoyote asiyetawaza anashirika na nani?
Na Yesu.
Muislamu na Mkristo anayetawaza nani?
Swali nimekuuliza
Kwanza najibu kwanza, sikiliza, subiri kwanza kidogo, subiri kwanza kidogo, taratibu, tunaenda kidogo kidogo. Muislamu na Mkristo anayetawadha nani?
neno kutawadha waichukuliaje wewe?
Kutawadha, nenda nyuma ya Biblia huko, mfungulie nyuma ya Biblia, soma neno tawadha, mweleze maana yake. Na tulichukulia mimi lakini kwenye neno T T W, msomee maana yake, alafu mbele
Tawadha, nawa, oga
Ya kusali,
mpe maiki. Kwa hiyo kutawadha ni kunawa mbele ya kufanyeje?
ya kusali.
Kwa hiyo ukiona unakaribia kuswali unafanyeje?
Sasa ndio
Kwanza unajibu swali.
Yesu
Subiri,
kidogo kidogo niulize swali.
subiri kwanza, subiri kwanza, ngoja kwanza.
Si ushanisomea haya?
Ulisema wewe hujui nini? Ulisema wewe hujui nini? Mwanzo ulisema wewe hujui nini?
Swali langu lilikuwa unisomee haya kwanza ndio nikuulize.
Haya, nimeshasoma.
Haya, basi
Haya, nimeshasoma.
hivi nakuuliza hivi, mtu kufundishwa kitu huwa anakijua ama huwa hakijui?
Anakijua.
Anakijua. Utafundishaje mtu kitu akiwa anakijua?
11:29 Mathayo. Fanya haraka.
Inasema, "Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu."
Naam. Safi. Mpe maiki. Kwa hiyo kujifunza, tunajifunza kwa nani?
Kwa Yesu.
Kwa hiyo akifundisha unakuwa umefanyeje?
Anafundisha nani sasa?
Yesu
Anafundisha nani?
anawafundisha wanafunzi.
Hata
Unakataa, mpe maiki huyo. Umeanza tena, rudia haya.
13:5 mangapi?
13:5.
Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi wake miguu.
Safi. Mpe maiki. Alianza kuwatawaza kina nani?
wanafunzi wake.
Anawafundisha nini?
Hivi
Jibu kwanza, jibu kwanza.
kabla hajawafundisha kutawadha walikuwa wakifanyaje?
Subiri kwanza.
Kabla hajawafunza kutawadha walikuwa watawadha?
Walikuwa hawatawaza.
Muislamu anajua baada ya kufanyeje?
Baada ya kufundishwa.
Kwa hiyo anawafundisha nini?
Kwa hivyo alikuwa si Waislamu.
Alikuwa ni Waislamu. Hata watoto wadogo umeona, hao wote ni Waislamu. Wanapokuwa wanasema nyinyi mnaona utawadha hivi, unaswali hivi, unashika udhu hivi, ni Waislamu lakini hawajui. Kwa hiyo wanavyokuwa wanafanyeje?
Tulia mzee,
Kwani mimi nimeondoka? Muoneni yule jamaa, nikukoroge wewe.
unataka kunikoroga bana.
Hebu mpe huyo, chukua mic. Eti nataka nimkoroge yule uji. Hii yule jamaa vipi yule? Oh, unataka kunikoroga? Lele lele. Wewe mada una. Wewe mada una wewe. Leo umepata bahati mbaya umeangukia kwangu. Waislamu takbir.
Allah,
Waislamu takbir.
Allah.
Yoyote asiyetawadha hana shirika na Yesu. Ndio maana ukiingia vyoo vya Waislamu vina maji, vyoo vya Wakristo vina toilet paper. Sasa utajua mwenyewe maji na toilet paper ipi kinasafisha. Maji anafundisha Yesu. 5:6 Qur'ani niteremke, unaniangalia?
Bismillahirrahmanirrahim.
Fanya haraka.
5:6.
Inasemaje?
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Enyi mlioamini,
Sikiliza, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini.
Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali,
Safi. Umeona huyo? Ule anatawadha na Muhammad anaambiwa na Allah atuambie sisi, mnaposimama ili mkaswali fanyeni
osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundo.
moja Unaona, osheni. Ukisikia kuosha maanake unatumia maji. Ukisikia kuosha, endelea.
Na mpake vichwa vyenu.
Umeona?
Na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Unaona, na miguu, endelea.
Na mkiwa na janaba, na mkiwa na janaba basi ogeni.
Ehe, mnafanyaje? Unaona, hata Muhammad anasema mkiingiliana na wake zenu mkiwa na janaba ogeni. Kwa hiyo ukiona Mkristo anaoga, mafundisho ya Mtume kwenye Biblia haijafundisha Mkristo akimwingilia mkewe aoge, hamna. Wala atumie toilet paper, hakuna.
Pata data hiyo.
Kwa hiyo mafundisho ya Isa au Yesu na Muhammad ni mamoja tu, wote walikuwa Waislamu. Mpe.